Kijua. Leo umefika WCB Wasafi, hapa ndio ofisini kwa Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Kwa Diamond.
Ukikutana naye hapo nje unamwambiaje?
Kwa kweli. Hapo ikitokea nimekutana naye sasa. Hapo ndo kinaweza kikaja tu cha kuongea. Kwa kweli kusema ukweli, Diamond kwa kweli, Diamond hata kijijini huko ni hatari. Anatisha.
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 Kwa umetamani kuja mjini na ndege umepanda.
Na ndege nimepanda.
Ulipopanda ndege hivyo huko juu angani ilikuwaje?
Kwa kweli tuseme nilipiga picha nyingi sana, alafu nilikuwa naogopa sometime ukikaa unatulia unaona kama vile ndege inashuka chini. Ni hatari.
Haki ya Mungu, mimi nimefurahi kukuona, tumeongeza siku za kucheka siku ya leo.
Kweli kabisa.
Lakini jamani, huyu ni anaishi maisha yake ya uhalisia.
Kabisa.
Haigizi. Labda Nyanda utakuja kubadilika baadaye, maana tayari ushakuwa star. Utakuja kubadilika kweli baadaye, au tena tuonyesha mambo ya ng'ombe, maana tumekupendea kwenye uhalisia wako wa ng'ombe.
Kwenye uhalisia.
Unaweza ukaja kubadilika kweli?
Kwa kweli cha kwanza kusema tu kiukweli, cha kwanza mimi siwezi kuishi mjini. Maana yako ukisema siwezi kuishi mjini kwa kubadilika, labda hapo inaweza ikawa ngumu kidogo. Mimi nimezoea maisha yangu ni mazuri, yani naweza kusema yani naishi vizuri sana kijijini.
Hauwezi kwa hiyo ulipofika Sinza
Ni maisha ambayo hayana stress.
ulipofika Sinza hujatamani ukae mjini, unatamani urudi kwa.
Hamna kabisa. Hamna. Maisha ya kijijini yako vizuri japo kuwa.
Umemwacha mtoto mweupe kule. Sasa hebu tunaomba tufafanulie kidogo, maana nimeulizwa swali hapa. Hivi mwanamke mweusi na mwanamke mweupe kwa kwenu Wasukuma, kila mmoja ana bei yake ya utoaji wa mahali yake?
Ndio. Ndio.
Mweusi.
Huo ni ukweli.
Jamani ni Carolite tu. Kwa hiyo mwanamke mweusi anapewa nini, mwanamke mweupe anapewa nini?
Mwanamke mweupe anapewa ng'ombe nyingi. Mweusi anapewa chini kidogo.
Juma, umesikia maneno hayo?
Mwanamke mweusi
Anapewa ng'ombe ziko chini kidogo.
wa chini kama wangapi?
Na hapo yani tunaweza nikasema inatokana na mji mwenyewe anaotokea. Ikiwa ni mji ambao hauko hivyo, yani ambao hawako kimila zaidi za Kisukuma, ng'ombe 10, 15.
Jamani tujipigeni nani
Mweusi wa?
Mweusi.
mkorogo.
Mkorogo.
Mkogogo kabla hujaingia.
Sasa ukipiga mkorogo utafeli. Kwa sababu gani?
Unafeli.
Watoto
Yani anapooa mwanamke mweupe anategemea kuzalisha kizazi
Kizazi.
cha watoto weupe.
ili na yeye aje apate.
Sasa kama
Yeye mweupe.
Nyingi zaidi.
Yeye mwenyewe mweusi.
ana damu ye mwenyewe mweusi.
Kama wewe.
Mtoto akitoka mweusi kama babake.
Kama ana damu kama yani huyu mweusi ti watoto wanapata kwa baba yao. Msituchanganye jamani tukashindwa kuja Usukumani. Piga mkorogo uingie Usukumani. Ng'ombe 50 kwa 10 jamani, kwa weusi jamani. 10 tena jamani, kweli yake Mungu na tujiulizege. Kwa hiyo kumbe nyinyi mwanamke mweupe kwenu ana thamani kubwa sana.
Ana thamani kubwa sana.
Kwa sababu kwenu wote ni weusi, ni wanawake na wanaume. Weupe ni nadra sana. Na ndio maana mna nani?
Nadra sana.
Haya, wanawake weupe ambao mko Dar es Salaam, Usukumani jamani kumenoga.
Kumenoga sana.
Yani, au sio?
Nyanda yupo mjini hapa.
Nyanda yupo mjini atakuconnect.
Ni hatari.
Ni hatari, ogopa.
Ogopa!
Ogopa.
Jamani, kwa niaba ya Juma Lokole, Idris Kitaa, asante sana Promax producer Uncle Mambe, asante.